Mzee, shikamoo.
Marhaba hali bwana.
Safi, habari asubuhi.
Uzawa wangu ni Dar es Salaam.
Jina kamili?
Jina kamili naitwa Mustafa Suleiman Michuzi au Babu Michuzi.
Mustafa Suleiman Michuzi. Babu Michuzi.
Aha.
Sasa Babu Michuzi, tunaomba kidogo tu utufahamishe, wewe ni mzaliwa wa hapa au ulikuja Tabora?
Aha. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam.
Ndio.
Nimezaliwa mwaka 30. Hakuna barabara hata moja ina lami
Mwaka 1930 Dar es Salaam, eneo gani?
Dar es Salaam. Agrey
Kariakoo hiyo.
ilikuwa inaitwa Stanley na Msimbazi, opposite na klabu ya marehemu Mzee John Rupia.
Ndio. Ndio, Mzee Lupia. Sawa sawa.
Hapo ndipo nilipozaliwa.
Ulipozaliwa Tabora
Nyumba moja ikiungua mtaa mzima.
Sawa sawa. Tabora ukaje?
Tabora ndiko alikotoka bibi mzaa mama.
Kwa hiyo wewe ni Mnyamwezi?
Mimi si Mnyamwezi, mimi Mnyalukolo
Ah, wewe ni mtu wa Iringa.
wa Iringa, lakini hapa nina muda mrefu
Sawa. Na kama una kumbukumbu vizuri, uliingia Tabora mwaka gani?
90
1990. Mwaka 1990.
90.
Sawa. Na familia yako iko wapi?
Familia yangu moja iko Dodoma, Dar es Salaam na hapa.
Okay. Sasa Babu Michuzi, nataka tujue kitu kimoja. Una umri wa miaka 92 na bado una nguvu zako, unatembea wala hushikiliwi na mtu na unapiga story kawaida. Nini siri ya mafanikio?
Ndivyo. Siri ya mafanikio, sikulewa pombe toka nimezaliwa, sikuvuta sigara toka nimezaliwa, na vyote vinatia ubovu mwilini.
Ndio.
Sijala wakati sio wakula. Saa 6:30, saa 7 kasorobo lazima nile chakula cha mchana. Saa hizi nimekusha kunywa kikombe kimoja cha chai na kiazi kimoja.
Ndio.
Saa 10 nipate refreshment, nipate maziwa ya moto au kahawa, ili jioni saa 2 napata chakula kidogo na lala. Mama akitaka akae, hakutaka ondoke. Wiki mara 2, wiki mara 3.
Hapa tunapozungumza ulibahatika kuwa na wake au mke?
Nilikuwa na wake wawili nikiwa niko Dodoma.
Ndio. Aha.
Chumba mke, chumba mke, chumba WhiteDent, chumba Black Beauty, chumba changu mimi, chumba cha watoto, chumba cha chakula, chumba cha wageni.
Sawa sawa. Aha.
Ninawapa zamu.
Ndio.
Black Beauty anakuja kwangu siku 2, anarudi chumbani kwake.
Ndio.
Mimi ndio niliowaoa. WhiteDent naye anakuja kwangu siku 2, naam, anarudi chumbani kwake.
White.
Wiki na siku 7, siku 3 haji mtu, natia lisha kukutana nao tena, au sivyo watakuua.
Ndio. Mzee Michuzi, nakushukuru sana.
Amin, asante sana.
Yaani kwa kweli historia yako ni nzuri sana.
Amin.
Kahawa ushapata asubuhi ya leo?
Kawa sijapata.
Hii hapa mzee wangu, inshallah.
Barakallahu.
Apige kahawa, apige kidogo, afu baadaye mimi nitakutafuta tupige story zaidi. Sababu muda wetu umekuwa mchache.
Inshallah. Amin.
Mzee Michuzi, baadaye nitakutafuta bwana.
Tafute.
Kuna swali kaniuliza kule, kuna swali kaniuliza.
Usinikimbie. Lile swali ambalo ulimuuliza dada wakati unafika tu, ulisema kwamba wanafanyaje hawa?
Aha.
Ulimuona kwa mbali?
Nilimuona kwa mbali, nikaona pana nini pale, lakini nilipofika hapa nikaona mtoto kachomoka.
Ndio. Ndio, mtoto kachomoka.
Kachomoka, nikaja moja kwa moja kwake. Bibi, umeandika mwenyewe au walikutafuta?
Yaani ulituma application au walikutafuta wao?
Mtoto usifanye mchezo.
Chuma kimesimama hivi. Na hao walikuwa unawataja wawili walikuwa ni wa kariba hii.
Aha, hivi sasa naye mmoja kama yeye.
Wale wa kwako wale wawili wale. Ana miaka mingapi?
Huyo mmoja sasa hivi anakimbilia kwenye 40.
40 bado.
Anakimbilia kwenye miaka 40.
Mimi nina 92.
Kwa hiyo uzao wangu kabisa, babu uko vizuri.
Mimi si mzima. Mimi mzima.
Bana, huyu sio babu, huyu sio babu.
Ah, Babu Michuzi uko vizuri.
Babu Michuzi.
Usifanye mchezo.
Kama mimi hivi. Basi sawa.
Kwanza jinsi ilivyo. Si una bega lako na langu lina mechi, utaumia.